Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikufundishe leo. Tunaenda kuangalia unapoota ndoto upo shambani, au unapoota upo shambani unapanda mazao au unapanda mimea. Sasa hichi ni kitendo cha kuona upo shambani, upo unapanda mazao au unapanda mimea. Ina maana gani kibiblia? Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:13 mpaka 15, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwapayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapo wapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, mpate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. 15 na mwisho anakuambia hivi kwamba nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Kwa hiyo unapoota ndoto unaona unapanda mimea, unapoota unapanda mazao, ina maana hizi. Kwanza ni ishara ya furaha, ishara ya amani, ishara ya mafanikio, ishara ya kustawi, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya taarifa njema. Lakini pia ni ishara ya hatima inayong'ara, hatima yenye mafanikio, ndoa yenye mafanikio, kazi yenye mafanikio, huduma yenye mafanikio, uwekezaji wenye mafanikio. Lakini pia ni ishara ya kufanya kazi kwa bidii ili ufanikiwe, ni ishara ya uponyaji, ishara ya afya njema, ishara ya kupata, ishara ya kuinuliwa, ishara ya ndoa njema, watoto wema, uchumi uliokuwa, ishara ya ulinzi wa kimungu, ishara ya kuona kwamba unapanda kwa spidi na Mungu anabariki ile kazi ya mikono yako. Sasa unapoona mbegu lile neno la Mungu, unapoona lile shamba, lile shamba ni wewe, lakini pia mpanzi ni Mungu, neno ni Yesu mwenyewe, yani neno la Mungu. Kwa hiyo ukiona unapanda alafu mazao yakaja yakachipua vizuri yakastawi, ina maana ile kazi ambayo Mungu anataka kuifanya kwenye maisha yako italeta matokeo. Kile kitu unachokifanya kitazaa mara mia. Lakini unapoona yale mazao mara yameliwa na ndege, ina maana pale mkono wa adui unaoiba mafanikio yako au unaoiba neno la Mungu kwenye maisha yako umewadia. Lakini unapoona umepanda karibu na mwamba, ina maana hapo litanyauka, ina maana huna mizizi na hutoweza kufika popote. Ndani ya muda utapata vikwazo na mwisho wa mwisho utapata changamoto, hautoweza kufika popote. Lakini ukiona ni udongo ni mzuri, shamba ulimeandaa vizuri na umepanda vizuri, ina maana hiyo ni ishara ya baraka, neema, kustawi, kuzidiwa, kufanikiwa na kuwa nyota mara 100, mara 60, mara 30 kwenye kila kitu utakachokifanya. Lakini unapoota upo chini ya mti ndani ya shamba, ni ishara ya kwamba Mungu anahitaji uwe na utulivu, anahitaji uwe na sehemu ya siri ya kuzungumza na Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri, watu wengi wanapoenda kufunga wanatafuta chini ya mti wanatulia, au kama mtu anataka upepo anatulia chini ya mti, au kama mtu anataka aondoe stress anatafuta mti anatulia, anataka kivuli. Kwa hiyo inakuwa ni ishara nzuri ya maisha ya furaha na mafanikio. Soma Yeremia 17:7, soma Yeremia 33:3 na soma Zaburi ya kwanza 1 mpaka 6, itaona kwamba jinsi utakavyokuwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, utakaozaa matunda kwa majira yake. Ni nini ufanye? Hakikisha unapoona ndoto hii, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante, Roho Mtakatifu asante. Lakini pia chukua hatua ya imani ya kuiombea ile ndoto, lakini pia kama utaweza kutoa sadaka. Lakini pia ni ishu nyingine ni kurekebisha maisha yako, kuzidi kuyafanya yawe safi, ili Mungu azidi kukuonesha mambo makubwa na kuweza kukutenga na uharibifu ambao ungeweza kunyang'anya baraka yako kwenye maisha. Chunguza maisha yako ya kiroho, kama yako vizuri, anza kuyaweka safi ili Mungu apande mbegu njema zitakazoweza kuleta matunda kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Kuna kitabu cha ndoto fasiri zake, lakini pia kuna vitabu vingi sana vya Roho Mtakatifu, kutambua kusudi zako, kuharibu nguvu za giza, lakini pia kuishi maisha ya furaha na namna ya kuweza kufanikiwa kifedha kirahisi kwa njia ya kimungu. Lakini pia utapata vitabu vya mahusiano, utapata vitabu vya utajiri na mafanikio, utaweza kustawi na kuongozwa katika njia ambayo Mungu atakufanikisha. Usiache kusoma Biblia rafiki yangu, usiache kuzidi kumtafuta Mungu na kutengeneza urafiki na Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu, ili azidi kuwa rafiki yako. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.